Kwa jina naitwa Mwanamvua Kasimu. Ajali ilitokea majira saa 11 za asubuhi. Ilikuwa tupo mimi na mwenzangu, tupo wawili na dereva watatu. Tukapita pale Kendwa Sheli, ndo kukatokea gari ikatugonga, dereva akafariki hapo hapo na sisi tulipoteza fahamu pale pale. Twaja kukurupuka twajikuta tuko hospitali Mnazi Mmoja. Ndo mguu mmoja umevunjika, umewekwa chuma.
Ilikuwa ni asubuhi saa 11 kwa tunaenda zetu kazini, lakini tulipoenda mpaka tulipofika katikati yake, kwa sababu gani kulikuwa na ajali, gari inatoka Sheli, lakini ile ajali ilipotokea mimi sijagunduka, nilikuwa zangu hospitali na nikagundua kama nipo hospitali.
Yaani pale inatokea ajali hata huna habari yoyote, umekuja kujikuta tu uko hospitali.
Nilizimia, nilijikuta tu uko hospitali.
Pole sana dadangu, ama kwa hakika inasikitisha na inahuzunisha. Huu ni mtihani na ni mkasa mkubwa sana mpenzi ambaye unaniangalia kwa muda huu. Dada, kabla haijatokea ajali, maanake hii ni hatari. Uliona hasa reality kwamba pale tayari unaenda kugonga au umekuja kushtuka tu kwamba uko hospitali?
Mimi nimekuja shtukia tu niko hospitali kwa sababu pale ndo nilipoteza fahamu pale pale. Najapata fahamu niko hospitali. Na niliumia maeneo ya kichwani, ubavu mmoja nikashonwa, nikaumia usoni na meno mawili yakatoka, nikaumia kinywani, mlimi niliung'ata na mguu nao umevunjika, umewekwa chuma.
Pole sana mpenzi mtazamaji, bila shaka unasikia mengi ambayo anazungumza dada huyu, kama unavyomuona kapata ajali.
Ndio mimi nilipofika zangu hospitali tu baada ya miezi 3 ndo nikashtuka. Kushtuka ndo nikaona watu waja kunisalimia pale. Nikaulizia ilikuwaje, nikamtafuta sana mume wangu, nikamwambia mume wangu kaumia kwenye kiuno. Kumbe naja toka zangu hospitali naja kuambiwa mume wangu kashakufa. Roho iliniuma sana kwa sababu gani sina mtu wa kunisaidia kwa zaidi ya mume wangu, lakini sasa hivi nipo najisikia aibu hasa kutembea barabarani.
Pole sana. Kwa nini unajisikia aibu kutembea barabarani?
Kwa sababu gani kutembea barabarani kila mmoja akushangaa jinsi ulivyo na kila mmoja anaongea na maneno yake.
Pole sana. Unajua ni kawaida, kama hujafa haujaumbika, binadamu yote linaweza likamkuta. Kwa hiyo usijisikie aibu. Pole sana mpenzi mtazamaji, kama umeguswa na histori hii wa dada wawili hawa, Mwanamvua na Mwajuma, basi unaweza ukatoa comment yako na unaweza ukawasaidia chochote, kwa sababu wana mahitaji mengi, ukizingatia wewe ni mjane.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wewe ulikuwa unasoma skuli ama ilikuwa vipi? Ni mwanafunzi?
Ilikuwa nimeshamaliza.
Na elimu yako ilikuwa ni kidato cha ngapi?
Elimu yangu cha 7.
7. Dada, kwa kumalizia interview yetu sisi, ilikuwa pengine tayari alishakuja mchumba kabla ya ajali, anataka aje akuoe, ama ulikuwa umejipangia nini katika maisha yako wewe mwenyewe?
Alikuja lakini nikajiona kwa umri wangu kwa kuolewa kwanza, nikajiona nikakataa kwanza.
Naomba tusaidie kwa msaada, kwa sababu gani mimi mtoto yatima, sina baba na mama. Mambo mengine nataka, mama yangu hana uwezo wa kunipa. Hapa nilipo nataka pesa kama 500,000 nikatolewe chuma, lakini mamangu hana uwezo huo. Sijui naipata kwa njia gani. Nalalamika mguu unanisumbua, chuma changu kirefu mpaka mguu haupindi. Naumia sana katika nafsi.
Kitu ninachohitaji nisaidiwe kwa sasa, ilikuwa chuma cha nisumbua. Kwa hiyo chuma kilivyonisumbua nikaenda Mnazi Mmoja, wanaambia bado nikiache. Kwa hiyo nikaenda hospitali ya pesa, tukakopa pesa, nikaenda hospitali ya pesa, nikaenda kutolewa. Kwa mpaka sasa hivi pesa bado nadaiwa. Na mama yangu ndio hivyo hana kazi.
Na unadaiwa shilingi ngapi?
500,000.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, hawa dada wote wawili wanadaiwa 500,000, maximum zipatikane 1,000,000. Tajiri ambao wana fedha wawasaidie hawa dada. Kama umeguswa na historia hiyo, basi fika Nungwi na wapitie hawa dada kukuwasaidia. Huyu anahitaji, Mwanamvua anahitaji milioni, hapana, 500,000, na Mwajuma anahitaji 500,000. Sisi uwezo wetu ni kutangaza kama hivi kwa wale ambao wana fedha ndio watoe.
06 834 88 tena ziwe 3 99.
Bila shaka umezipata hizo namba wote wawili utawapata. Ukimpigia huyu ushampata Mwajuma, kwa hiyo wote wawili utawapata. Mpenzi mtazamaji, kama umeguswa na suala hili, onana naye.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.